Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Naibu Rais kwa siku tatu mfululizo amekuwa akikita kambi upande wa kaunti ya Uasin Gishu, ngome yake Rais William Samoei Arap Ruto. Naibu Rais amekuwa akimuwakilisha Rais Ruto kwenye hafla mbalimbali kama vile kwenye kufungua miradi mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu yake gavana ambaye ni Koti Moja. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Eldoret, aliweza kutuma onyo kali kuelekea kwa viongozi wa Rift Valley, akiwa anawaonya baadhi ya viongozi ambao anasema kwamba ni wandani wa Rais William Ruto ambao wako na tabia mbaya ya kuweza kuchonganisha wengine, kuweza kuchukua moshene hapa na pale. Rigathi Gachagua aliweza kuwaonya viongozi kwamba waache kuingilia maswala ya constituencies zingine na badala yake waweze kufanya maendeleo katika maeneo bunge yao ambayo wanawakilisha. Vile vile Rigathi Gachagua aliweza kuwaomba watu wa Rift Valley waache kuingilia siasa za Mlima Kenya, kwa sababu kulingana na yeye anasema kwamba kuna viongozi wachache kutoka bonde la Ufa ambao wanazidi kuchochea viongozi wa Mlima Kenya waendelee kulimana, viongozi wa Mlima Kenya waendelee kumdisrespect. Kwa hivyo akaweza kuomba the likes of Oscar Sudi, the likes of Kipchumba Murkomen, the likes of huyu mwenye ni mwandani wake Rais William Ruto kwa bunge la kitaifa mwenye anaitwa, yani kwenye ikulu kuu ambaye anaitwa Farouk Kibet, waache kuingilia siasa za Mlima Kenya. Lakini ladies and gentlemen, maneno hayo ya Rigathi Gachagua hayajaweza kuenda chini. Nataka niweze kukuelezea kwa undani, lakini sikiliza kile ambacho Rigathi Gachagua aliweza kusema mnamo siku ya Jumamosi.
So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu, kudanganya watu watu waanze kupanga mambo ya 2032. That is the problem there. Now let me tell you, mi naomba watu ya Bonde la Ufa, tafadhali, sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda, na tunaendelea kumuunga mkono. Tunaomba heshima kidogo, msijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya. And I want also to advise members of parliament from this region, nikiwa mzee, nikiwa msaidizi wa rais, kila mtu achunge constituency yake. Stay in your constituency. Sasa wewe umechaguliwa pahali ingine, interest yako Kesses ni gani? Uko na interest? Sasa wewe unakuja kuhangaisha mjumbe na wewe uko na kwako. Mimi hiyo maneno sitaki. Pale tungetaka watu ya hapa Bonde la Ufa wapange siasa ya Bonde la Ufa. Siasa ya mlimani wawachane nayo, hawezani naye. Siasa ya huko ni ngumu, si ni ngumu sana? Kila mtu apange siasa kwa, si nyinyi mtapanga yenu hapa, kule kwetu wawachie sisi tupange. Tunataka kila watu waheshimiane.
Maneno hayo yake naibu rais Rigathi Gachagua hayakuweza kumkalia vema mtu ambaye anaitwa Oscar Sudi, mbunge wa Kapseret, mwandani wa karibu wake Rais William Samoei Arap Ruto. Oscar Sudi mnamo siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2024 aliweza kukwepa hafla ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anaongoza ya kikanisa upande wa Mathiru Primary School, Kasese Constituency, Uasin Gishu County, kisha akaweza kwenda katika hafla nyingine tofauti. Sasa basi, maneno yale ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyazungumza mnamo siku ya Jumamosi hayakuweza kumpendeza Bwana Oscar Sudi. Oscar Sudi, kwa wale ambao wanamjua, na yeye ni mtu ambaye anasema kwamba ni mtu ambaye anyamazi kipindi ambapo mtu ameweza kumwingilia. Siku ya Jumapili sasa Oscar Sudi akaweza kumjibu Rais William Ruto, yani naibu rais Rigathi Gachagua, kwa kuweza kumwambia kwamba Number 1, yeye kama Oscar Sudi hatishwi. Number 2, Oscar Sudi aliweza kusema kwamba kama Uhuru Kenyatta serikali yake haikuweza kumuua, serikali hii ya William Ruto ndio itakuja kumuua. Kitu cha tatu, Oscar Sudi aliweza kumjibu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba hayo maneno ambayo anawaambia kwamba watu wa Rift Valley waweze kuangazia siasa zao za Rift Valley, waachane na siasa za Mlima Kenya. Aliweza kumwambia kwamba kila mtu yuko na uhuru wa kuweza kutembea hapa na pale, aweze kufanya kazi zake zenye anaona. Namba 3, Oscar Sudi aliweza kusema kwamba William Ruto, Rigathi Gachagua, they have to respect the juniors.
Wache ujinga bwana, wache upuzi. Wache upuzi. Na bado nitafanya na nitaendelea. Na ya mwisho, sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto, tukiwa wengi. Na hata mimi nataka niombe viongozi wengine, ninaona wanakemea viongozi wadogo, ile huyu rafiki yangu Sonko amesema, tafadhali kila mtu ako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi, nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ichung'wah, niko na pesa ya nani, niko na pesa ya nani. Angekuwa na nafasi wangekuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapa ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamani, hii serikali ya Kenya Kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi, sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2020, 2022, 2027 viongozi hao ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekuambia kwanza tutafika 2032? Si tuombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haezi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba women rep. Ati sasa akitaka kutoa kichwa nigonge. Inafaa huyo msichana akitaka mafuta mimi ndio napea yeye mafuta na pia tembea. Sio kugonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mingi, yani mimi hata nakaanga hivi naambianga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ile serikali ya Uhuru haikuniua, mtu mwingine hawezi niua. Yeah. Na wakati betut nikimeche arap Ruto murenik neteleli akokertaegei simakitwa amakiita tuguk chemoche keita ko kiani wewe tafadhali tupeane heshima, tupeane heshima ama tuache kutishana. Hii vitisho ndogo ndogo tuache, tafadhali tuache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, wacha kutumia mtu mwingine, enda kwa mtu yenye uko na kesi na yeye. Unajua watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Badala watafute huyo mtu wako na kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia mamalaika watu wadogo. Sisi ni watu wadogo sana. Na jameni mtusamee. Mimi kabisa mimi naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nikurudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo wananiombea ati yako na pesa mingi. Niko na pesa. Wache mchezo. Kazi lazima tufanye, mruke juu, muende chini, tutafanya kazi. Karibu Barto.
Maneno hayo yake Oscar Sudi akisema kwamba viongozi ambao wako wakuu serikalini akijumlisha Rais William Ruto na naibu wake wanafaa kurespect hawa wabunge wa chini, yanakuja siku chache baada ya gavana wa Kirinyaga Mama Anne Waiguru kuweza kumsomea moja kwa moja naibu rais Rigathi Gachagua kwa kuweza kumwambia kwamba kile kiti chake ambacho anashikilia cha udeputy president sio chake misi na milele. Kiti kile alikipata pale na ataweza tolewa wakati wowote. Umeweza kusikia Oscar Sudi anasema kwamba viongozi ambao wako serikalini wakuu wana disrespect their juniors, akimaanisha Rigathi Gachagua. Na Anne Waiguru siku tano ambazo zimeweza kupita vilevile aliweza kusema kwamba Rigathi Gachagua is disrespecting his juniors. Iti kwamba unapata kwamba kiongozi fulani anataka kuchipuka kidogo tu hivi, Anaenda kutoa makucha eti hata yeye anataka kuinuka kisiasa, Rigathi Gachagua anamkanyagilia chini. Anne Waiguru aliweza kupost hivi: "While we respect the office of the deputy president and indeed any other office of the leadership, a progressive democracy does not allow us as occupiers of public leadership offices to personalize them to the extent that it becomes taboo for anyone else to nurture and express ambitions to occupy them. We hold these offices in trust, not as owners." Nasikia mtazamaji wangu. Let us not recognize the right, let us recognize the right of all, especially our women and our youth, to inspire to higher offices. Let us hold their hands in mentorship on political and socio-economic leadership. Everyone has a right to dream and pursue their dreams like those in current leadership dreamt, and their dreams actually actualized by the support of millions of youths and women. They too deserve support they too deserve support, not hostility. Hopefully we all seek the best of Kenya. So Madam Anne Waiguru alikuwa anamwambia Rigathi Gachagua kwamba ila afisa ambaye anashikilia sio yake misi na milele. Anamweleza kwamba kipindi ambapo viongozi wengine wanachipuka kutoka chini, hata wao wanataka siku moja wakuje kukuwa rais ama naibu rais, sio wakati ambao wale wako kwenye afisi za naibu rais wanawakanyagilia chini. Maneno haya ya Mama Anne Waiguru yameweza kulandana na yale maneno ambayo Sudi ameweza kusema kwamba viongozi ambao wako serikalini wakuu hawapaswi kuweza kuwakanyagilia chini wale viongozi ambao wanachipuka kutoka chini, na wao wanataka siku moja maybe waweze kushikilia kiti cha ugavana, kiti cha useneta, kiti cha unaibu rais. Nasikia? I think nyote mnaelewa kwamba hapa nyuma tuko na Mutahi Kahiga, tuko na mbunge fulani kutoka upande wa Nairobi, waliweza kumshambulia Ndindi Nyoro kwa zile kampeni ambazo ameweza kuanzisha za mapema. Waliweza kusema kwamba kwani Ndindi Nyoro yuko na intention gani? Mara unampata ndio yule Nairobi, mara ndio yule Mombasa, Kisii, Bondo anafanya mchango, kipindi ambapo naibu rais yuko kama kiongozi mkubwa kutoka upande wa Mlima Kenya. So ladies and gentlemen, automatically baada ya kuweza kufuatilia haya ambayo nimeweza kukueleza, ladies and gentlemen, umeweza kujifunza nini? Kama haujaweza kujifunza, kama haujaweza kung'amua kitu chochote kutoka hapa, niko hapa kuweza kukuelezea. Kabla ya hapo, ladies and gentlemen, wacha niweze kuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. Kitu cha kwanza ambacho tumeweza kung'amua kutoka kwa haya yote ambayo yanaendelea, jinsi ambavyo naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kumwambia Oscar Sudi na Oscar Sudi ameweza kujibu, kuna ung'ang'anizi wa mamlaka ndani ya chama cha UDA, aswa serikali ya Kenya Kwanza, kitu ambacho kimeweza kusababisha wale wabunge wa chini, yani ambao wanaitwa juniors, kuweza kulalamika kwamba their seniors are disrespecting them. Ndani ya chama cha UDA kimeweza kuonekana kwamba kuna ung'ang'anizi wa mamlaka. Na huo ung'ang'anizi inaonekana kwamba hawa viongozi ambao ni wa chini na wao wako na inspiration kwamba siku moja waweze kukuwa naibu rais ama rais wa taifa la Kenya. Lakini sasa wabunge hawa ama viongozi hao wa chini ambao wako na inspiration wanasema kwamba wale ambao wako kule juu wanawa disrespect, wanataka kuua ndoto zao. The likes of Anne Waiguru ameweza kutuambia kwamba naibu rais anakanyagilia viongozi wa chini ambao wanataka kuchipuka. Tumeweza kuona the likes of Oscar Sudi anasema kwamba yeye hatishwi na anataka wale viongozi ambao wako kule juu waweze kurespect wale ambao wako chini. So there is yani kuna ung'ang'anizi wa mamlaka ndani ya chama cha UDA, aswa serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha pili ambacho tumeweza kuona, ladies and gentlemen, kutoka hapa, there is a fallout in UDA regime. Kuna mgawanyiko ambao umeweza kukuja ndani ya chama cha UDA, mgawanyiko ambao umeweza kusababisha mirengo miwili. Kama ule wakati wa kampeni tuliweza kukuwa na mirengo miwili. Kuna mrengo ambao ulikuwa wa Rais William Ruto ambao ulikuwa unaitwa Tanga Tanga, na kuna mrengo ambao ulikuwa unamsapoti Uhuru Kenyatta ambao ulikuwa unaitwa Kieleweke. Na inaonekana kwamba sasa hivi huu mpasuko ambao umeweza kushuhudiwa ndani ya hii serikali umeweza kuleta mirengo miwili, Kieleweke na Tanga Tanga. Sasa Kieleweke ni wale ambao wana support Ndindi Nyoro, Anne Waiguru ambao wanaegemea ndani ya serikali. Tanga Tanga inasemekana kwamba ni hawa akina Gakuya, akina Waruguru ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua. Sasa basi, wale ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto, they are demanding Rigathi Gachagua to respect them, sio kuweza kuua ndoto zao. So ladies and gentlemen, nina imani kwamba umeweza kujifunza yale ambayo yamekuwa yakiendelea. Tupatane kwa kanda ijayo.